Oh, Britney, bado upo hapa? Nilikwambia lakini huyu bosi huwa wakati mwingine anakuja, wakati mwingine haji. Unaona sasa, umeimaliza siku yako yote hapa, wakati kama ni tatizo ungekuta tayari limeshatatulika. Pole. Kama una shida binafsi, naamini kwamba utakuwa na namba yake. Kwa nini usimpigie simu ama uende nyumbani kwake? Atakuagizia nadhani. Uende nyumbani kwake. Kwa hapa ofisini unaweza ukakaa kwa muda mrefu na wala hata asitokee. Kwa hiyo utakuwa umepoteza muda wako. Siku nzima umekaa hapa, hajatokea, na wala hujataka kwenda nyumbani kwake, hujamtafuta. Okay, anyway, hakuna mtu yoyote ambaye anarejea ofisini sasa hivi. Nadhani ni muda wa kufunga sasa.
Hakuna shida, nilijitolea tu kuweza kumsubiri, but kama hajafika na hatokuja, hakuna point ya mimi kuendelea kukaa hapa. Hii mpaka ninakuja humu ni jambo la msingi sana. Ngoja nikwambie, nimetokea mbali sana. Nimetravel because I want to see him na I want to talk with him. Kwa hiyo tafadhali, umesema wewe ni marketing manager na pia una organize other things in this company. Tafadhali naomba nikuachie namba yangu, atakapokuja uweze kunijulisha. Siwezi kwenda nyumbani kwake kwa sababu ni kazi ya kiofisi, na kwenda nyumbani kwake itakuwa sio official tena, itakuwa ni mambo mengine. Please, naomba unisaidie kwa hilo, na kuahidi sitofanya kitu chochote.
Dada Adela, shikamoo. Sikujua kama umekuja na sikusikia hata geti likiwa linafunguliwa. Habari ya huko utokako ni salama? Uliniambia kuna kitu ambacho umekiona. Ni kitu gani hicho ambacho umekiona dada Adela mpaka kikakufanya ukashtuka namna hiyo? Usiniambie kwamba umekutana na baba yangu, kwa sababu huyo ndo anaweza akakushtua kwa maajabu yake ya ujinga aliyokuwa nayo kichwani. Na dada Adela, naomba tena msamaha na kuomba. Najua nilikukosea kipindi cha nyuma, naomba unisamee dada Adela. Kwa sasa hivi sina mahali popote pa kuweza kwenda, na kwa baba yangu vile nilivyomshtaki ustawi wa jamii, sioni nikienda nyumbani kwake akinikubalia ama akinipokea. Kwanza kule nilikoenda kumshtaki, yule kaka ameniambia baba yangu ameongea maneno machafu sana kunihusu mimi na nyinyi. Kwa hiyo nadhani hanitaki katika maisha yake. Mimi nitajipa.
Na huo ndo ujinga wako, ndo ujinga wako nakwambia tena. Nimetoka hapa. Jesi ni nani nimekutana naye? Kale ka mwanamke ka babako, katoto ka shule kale. Eh? Ka pupil. Manake hatuwezi hata kumuita student wala pupil. Babako anatembea na katoto ka shule kadogo. Eh? Amemfungulia zinga la duka na wewe uko hapa unataabika na maisha. Una baba ambaye mwenye pesa. Hivi wewe Paula, eh? Mbona unanifanya sielewi ni wapi ambapo nisimamie? Paula, una matatizo gani wewe? Eh? Unashindwa kutumia hela za ule mzee mpaka unaacha kale ka pupil kanatumia hela za babako. Ha? Eti hata kama ni kamke ka baba yako, unatakiwa wakati mwingine huna chochote cha kufanya, kula na kipofu. Unakula na kipofu na mkamata mkono, alafu unategemea uje ukae hapa mimi nikusaidie? Unasalimia dada Adela, inamsaidia nini wakati pesa yenyewe huna? Eh?
Amemfungulia duka wakati amesema mimi ni changu doa, najiuza. Baba yangu mwenyewe anatamka hayo maneno. Huyu mzee anachonitafuta ni kitu gani? Na je, amewezaje kumfungulia duka wakati mimi mtoto wake sina chochote cha kufanya? Niko hapa na bangaiza. Dada Adela, sikiliza nikuambie, yule ni baba yangu, lakini namchukia kuliko maelezo. Na nimekuja kuona ni kwa nini mama yangu alimwacha, kwa sababu hajui kutumia akili. Anawezaje kufanya mambo hayo ya ujinga namna hiyo? Amewezaje jamani? Unajua, najiuliza wakati mwingine akili zake ziko wapi? Simwelewi. Ina maana hana akili za kufikiria, kujua mimi ni damu yake. Yule mzee sasa hivi amepata shida, ni nani ambaye atakayemsaidia zaidi? Si mimi Paula? Ni mpaka niende kwenye hilo duka, na siwezi kukubali.
Yaani yule mwanamke amenifanyia vituko ili yeye aweze. Paula, nadhani umeshachelewa. Umeshachelewa kitambo sana. Hii kazi ungetakiwa uifanye kitambo, lakini kwa ujinga wako yule mwanamke amekuzidi kila kitu, amekuzidi akili na kila kitu. Aweza akawa mdogo kwako, lakini yule mwanamke ni smart kwenye mambo ya utafutaji. Amewezaje kumshawishi baba yako yule mwenye roho ngumu, mwenye kichwa kigumu, utasema jiwe lililoota kwenye miamba, lakini ameweza kulainika. Ametumia akili eh? Hata mimi dada yako nilishindwa kwa yule mzee. Unajua Daudi ana tabia zake ambazo ni ngumu sana kuvumilika. Yule mwanamke amevumilia eh? Sikiliza nikwambie, sielewi ni aje itakavyokuwa, lakini nataka kama unataka kuendelea kukaa na mimi, tumia nafasi hii kuweza kupata chochote kwa baba yako, la sivyo mimi sijui nitakusaidiaje. Mama, shikamoo. Sasa mama, kama kulikuwa baba anaumwa sana, kulikuwa kuna ulazima gani wa wewe kuja? Halafu mama, unashindaje kumpeleka baba hospitali? Si nilikutumia ile pesa juzi? Kwani mama ile pesa imeisha? Ama ndo kwenye vikoba vyako huko? Vikoba ambavyo hatuonagi pesa, hatuonagi nini, lakini mamangu huko unacheza tu vikoba. Mama, sikiliza nikwambie. Unaweza ukawa unafikiria kwamba Helen nina pesa zote katika hii dunia, lakini mamangu, kiukweli ni kwamba pesa hazipo. Pesa ziko kwenye mzunguko. Kuna wakati hata mimi mwenyewe nakosa pesa, nakuwa sina pesa. Nikikwambia sina pesa mamangu unakasirika, unaona kama nimekunyima. Hapana, pesa ziko kwenye biashara, pesa zinazunguka. Mama, heti ni nini tatizo eh? Kweli umeshindwa kumpeleka baba hospitali? Ni mpaka mimi nitume pesa ndo aende hospitali hmm? Helen, unajua we mtoto sikuelewi kabisa, sijui hata umesimamia upande gani. Hizo pesa unaweka za nini? Yule mwanaume si alishakufa? Najua amekuachia mapesa yote yale ambayo sisi tunaweza tukatumia. Unataka nimpeleke babako kwa ile pesa alafu vikoba nicheze nani? Unataka nikaibike yani kwenye vikoba nikae pale yani natumbua macho? Sikiliza nikwambie Helen, yule ni babako mzazi, unatakiwa umhudumie, na ndo nimekuja hapa tena kufata pesa, kwa sababu ukitaka nitoe pesa yangu mfukoni, ndugu yangu, siwezi. Vikoba unajua kabisa, yani nikienda pale nataka wanione mama mtoto wake ni tajiri, amekuja kufanya miujiza. Mimi unajua nawekeza pesa nyingi nyingi. Helen, sio kwamba huwezi kuona faida na vikoba. Wewe unataka tena pesa zangu za nini? Unataka uone ili uziambie nini? Hebu nipe pesa bwana, babako akatibiwe. Kama utaki wewe, babako akifa atakuachia radhi, ujue. Atakuachia radhi we mtoto. Eh? Ati wataka radhi ya baba? Hivi mama, kwani mimi nilikukosea kitu gani? Kwa nini kila wakati uwaga ukija hapa unajitahidi sana kuni blackmail? Mama, mimi sijakataa kumhudumia baba yangu na unalijua hilo. Lakini nisichotaka ni wewe kutumia hiyo nafasi ya baba kuumwa kwa ajili ya kujipatia pesa. Nimeongea na baba basi. Wakati uliponiambia tu baba anaumwa, mzee ameniambia kwamba haumwi, hayuko serious hivyo. Na tayari nilishamtumia pesa kadhaa ya kuweza kwenda hospitali akaangalia ni nini kinachomuuma. Mama yangu, mimi unanigeuza mtoto wako mwenyewe kama chuma ulete kweli? Mama, mimi nimeshakwambia sina pesa. Kama unaenda kwenye vikoba kujidai kwamba wewe ni tajiri na unacheza unaweka pesa ambazo wewe mwenyewe hata kuzalisha uzalishi, mimi nitashindwa namna ya kukusaidia. Mama, nimekusaidia biashara ngapi mama yangu uweze kusimamia? Kila wakati wewe ndo wa kunivuta nyuma kweli? Mama, hebu tujitahidi bwana, tupambane mama. Iliwezekanaje ukatumia babako pesa kabla hujaniambia? Uliwezaje we mtoto? Ina maana unatumaje ule mzee pesa? Unataka akalete kimwanamke kingine ndani? Eti unataka ukute mamako mdogo? Sikiliza nikwambie, kama ulimtumia babako pesa na mimi nataka pesa, usiniulize maswali ya ajabu bwana. Helen, nimekuwa nikikwambia kila wakati, hizo pesa unazoenda kugawa unapeleka kwa watoto yatima, unapeleka kwa nani? Mama yako akitumia unaona uchungu gani wewe? Unaona uchungu gani? Eti mamako nisivae mavazi ya gharama wakati mtoto wangu mwenyewe anafanya kazi na mtoto wangu mwenyewe ameachiwa mijihela. Ha? Vipi bwana? Unataka hiyo mijihela nani aje atumie? Ama unataka mpaka ufe sasa ndo hiyo mijihela sasa waje waichukue huko, sijui ni nani aje achukue, sijui ni serikali, sijui vitu gani, mimi sitaki kuelewa. Helen, mimi ni mama yako. Mama yako. Umesikia? Kwanza kuna mtoto wa kumtunza. Kuna mtoto sijui amejifungua huko kwenye wanakikundi anataka kumtoa ndani. Nataka pesa.
Nikaonekane mie ndo mwamba. Mama, hakuna umwamba wala kitu chochote hapa kwa sababu pesa sina. Pesa za watoto yatima ni kitu kingine, na pesa za kukupatia wewe ukawatunze watu ambao wamejifungua, sijui kuna kibao kata, sijui kitu gani, mamangu, hiyo mimi sielewi wala sina. Nikwambie tu ukweli, labda nenda katafute sehemu nyingine, lakini hapa kwangu hapana. Mama, nimekuwa nikikupa pesa nyingi sana. Wakati mwingine hata baba nilikuwa simtunzi kama ninavyokutunza wewe, lakini hata siku moja hujawahi kusema mwanangu, angalau unajitahidi. Hujawahi kuliona hilo. Kila wakati wewe ni kazi ya kunitumia tu. Hujui hata maisha yangu ninaishije, hujanisalimia, hujajua nimeamkaje, ni mama yangu ndio. Kwa nini unanifanyia hivyo mama? Ni kwa nini unanichukia kiasi hicho? Kwa nini unanifanya mimi kama ATM mashine yako? Sikatai nina uwezo wa kukutunza vizuri kabisa, lakini sio kwa hayo ambayo unaniambia mama yangu. Kibao kata mama. Watoto yatima wanahitaji, wana vitu
Si kitu. Sina kitu chochote. Pesa yote imeisha. Majuto mwenyewe ananiletea jeuri. Nimeenda kule nikafikiri kwamba nitapata pesa nyingine, lakini yule mwanamke alivyonijibu hakuna pesa yoyote nitakayopata. Jamani, si kitu. Haiwezekani. Majuto ni lazima anirudishie pesa zangu, ama nirudishe hizi nguo nilizonunua na haya malipstick nilinunua ya kazi gani? Hizi nguo zote yani ya matakataka ndo aliniuzia milioni 1. Na haiwezekani. Alikula tu pesa yangu, ni mwizi yule dada, na siwezi kumruhusu akanibia tu pesa hivi jamani. Yaani mimi si kitu nibaki sina kitu chochote, inawezekanaje? Si kitu nitakuwa ni mjinga kiasi gani jamani? Haiwezekani kabisa, yaani haiwezekani. Huu ni wizi kabisa. Nguo kama hizi eti zinauzwa, nguo zenyewe hizi za kuchanika, nguo unafua zinapauka. Hizi nguo zimekuja na zinajizalisha, zinaleta nguo nyingine. Aniuzie gharama namna hiyo? Hapana, ni lazima nikamwone ule dada niambie vizuri hizi nguo gani kwa
Nimekumisije? Unajua nimekaa hapa, nilikuwa nakuwaza sasa hivi. Nikasema Shanteli jamani, ina maana hata kuja kunitembelea kwa mara ya kwanza, niko nyumbani kwa kaka yake. Rafiki yangu, unaendeleaje kwanza? Vipi mambo yako? Naona tu unaendelea kung'aa. Naona mambo yako na kaka yangu tayari mmeshasahihisha. Ulimuuliza Marco? Kwa sababu sikutaka kumuuliza, nilikuacha kwanza uweze kumuuliza na kuzungumza naye ili tujue ni nini ambacho kilikuwa kinambadilisha. Unajua, nilipowaona mmekuja na furaha katika harusi yangu, nilifurahi sana. Chantel, Sasa hivi sisi sote tumeshaolewa. Sasa hivi tumekuwa na familia zetu. Tumebadilishana tu familia. Vipi umeenda kumsalimia baba? Kwa sababu mzee Joseph jamani, siku hizi amekuwa mzembe, wakati mwingine nampigia apokei, wakati mwingine anakuja kupokea baadaye, sijui nini jamani. Rafiki yangu, sijui hata nianzie wapi, maanake hapo umeniuliza maswali mfululizo. Haya, tuanze kwa baba. Baba anaendelea vizuri, anaendelea vizuri kabisa. Sio kwamba sikuja kukusalimia kwa sababu nilikuacha mwenzangu, ndo umeingia kwenye ndoa yako. Ule fungate lako kwa amani, we na mume wako. Mimi nilijua tu nitakuona. Mimi si rafiki yako bwana. Muda na wakati wowote hapa nyumbani. Ni sawa na wewe unavyoweza kuja kwa baba. Muda na wakati wowote pale kwako. Rafiki yangu. Nilimuuliza, aliniambia, lakini nimeamua kumsamehe. Unajua hakuna mtu ambaye yuko perfect, na mimi sikutafuta mwanaume ambaye yuko perfect. Nilitafuta mwanaume ambaye anaweza akayajua makosa yake na kusahihisha na kuomba msamaha pale alipokosea, kwa sababu hata mimi naweza nikawa na makosa yangu. Ndio hivyo rafiki yangu, lakini niliumia, nisiseme uongo. Nafurahi kama ulimuuliza na pia kama mmesahihisha mambo yenu, lakini ninachojiuliza, kwa nini Marco anakuwa dhaifu sana kwa wanawake? Kwa nini anaacha wanawake wanakuwa, yani wanamfanyia kitu chochote kile wanachokitaka? Unajua huyu kaka yangu tatizo lake moyo wake mzuri unamponza. Alafu kila mwanamke uwaga anayeanguka kwa Marco ni kwa sababu ya moyo wake mzuri. Unakuta amemsaidia kwa namna moja ama nyingine, amemtoa katika tatizo. Lakini maadamu yameisha, mimi nafurahi. Kwa sababu Chantel, unajua namna gani ambavyo mimi nakupenda kama rafiki na kama wifi yangu. Nakupenda sana. Huyu mzee Joseph, huyo mwanamke ambaye yuko naye, mama yetu mdogo tuseme, naona anamtia uchizi sana. Mzee sasa hivi kawa kama mtoto, na yeye sasa hivi yani Kushika simu imekuwa ni kipengele. Ha? Yaani hata kutafuta watoto zake sisi hatutafuti. Kunani huko nyumbani jamani? Eh? Rafiki yangu, mwache baba ale vya kwake. Mwanamke mzuri yule. Mzee anajua kuchagua. Mzee anajua vyuma. Mzee katuletea chuma kweli kweli. Mzee ni hakuangalia kupepesa macho. Yaani nahisi katika akili yake alimpenda yule mwanamke tokea zamani. Mzee nakwambia ndo siku hiyo nimeenda kumsalimia baba, namkuta mamdogo kaja. Mamdogo anapika. Mamdogo msafi. Acha kabisa. Mzee nakwambia sasa hivi mzee anavaa vipensi mzee. Utamjua mzee Joseph. Sio mzee yule ambaye alikuwa anakaa anajikumbatia anajichungulia hivi kwenye mikono. Mzee sasa hivi avishwa vipensi, mzee atoka auti. Yawezekana ulikuwa unampigia mwenzako yuko auti, hataki umsumbue. Rafiki yangu. Yaani mzee katuzidi hata sisi. Nakwambia tena. Mama, shikamoo. Karibu. Natumaini nyumbani ni salama. Vipi Rayu, ameacha kukusumbua mama yangu? Manake Rayu amekuwa mkorofi sana na hajawahi kuacha ukorofi wake hata siku moja. Sijui ni nini ambacho kinamfanya ama kinamweka na kuwa mkorofi kiasi hicho. Salama mwanangu. Marhaba. Huyo ndugu yako huku nyumbani ameenda kuolewa. Ameamua kuondoka nyumbani. Ameona kama mimi kila ninachomwambia ni kama simpendi. Na maadamu amechukua uamuzi kama mtu mzima, atayabeba matatizo yake kama mtu mzima. Unajua kuna wakati mwingine sisi wazazi, inapofika sehemu ambapo unashindwa kumsaidia mtoto wako, unaona anachagua njia zake, inabidi umwache aende. Unajua mtoto akililia wembe, wanasema mpe umkate mamangu. Na ndicho nilichomsaidia. Mwache aende kwa huyo mwanaume. Afikiri kwamba maisha ni marahisi kama anavyodhani yeye. Ameshakataa shule. Hana kitu chochote cha msingi, hana biashara, hana kitu kingine chochote. Kuliko atange na njia, nimeona pia ni jambo jema kwa yeye kuamua kwamba ni nani ambaye anataka kuishi naye. Mimi sijui ni mwanaume gani, lakini ameamua kwenda. Oh, basi ikawa njema kwake mama. Mama, nimekuita hapa kwa sababu nataka tuondoke wote. Unakumbuka mama, nilikwambia kwamba nitakusaidia. Nilikuwa sijasahau ile promisi yangu kwako ya kukusaidia. Nataka niende benki nikakupe kiasi kidogo cha pesa nilichojaliwa kabla sijaanza kutumia mshahara wangu. Najua mama, kwa hiko kidogo kinaweza kikakusaidia ukaanzisha hata kitu chochote. Huko mbeleni nikija nikijaliwa zaidi, mama yangu nitakushika tena mkono. Lakini kwa sasa nilichokuwa nacho ndicho ambacho utakachotumia. Sawa mama, nadhani nitakuwa sijakusumbua na sijakuharibia mipango yako ama mipangilio yako ambayo ulikuwa umepanga kwa siku ya leo. Na nimeona ni leo kwa sababu unajua mama, pesa ikishaingia inakuwa na mambo mengi sana kabla sijafanya matumizi. Nakushukuru sana mama, nakushukuru kwa kunijali, nashukuru kwa kuniwaza. Unajua ukapate kubarikiwa na kila unaloliomba likapate kufanikiwa. Na pia niombe tena samahani zangu pale ambapo alikosea Rayu, mimi kama mama yake naomba msamaha. Najua hakukujibu vizuri na pia najua hakukuheshimu wakati ulimsaidia, ulimponya pindi alipokuwa na matatizo yake. Lakini sasa tutasemaje? Ndivyo alivyo, inabidi tumsamehe. Na niombe samahani sana, samahani sana, na nikushukuru hata kwa kunifikiria mimi. Nani ambaye alikuwa amenikumbuka mimi Mimo? Sina mtu yoyote ambaye anaweza kunikumbuka, lakini Mwenyezi Mungu amekutuma mwanangu, kupitia wewe umeweza kunikumbuka. Nashukuru na ukapate kubarikiwa sana. Mr. Kambangwa, mahakama imekukuta na kesi ya kujibu pamoja na makosa ambayo umekuwa ukiyatenda kila wakati. Umekuwa ukiwarubuni wanafunzi wako mwenyewe ambao unawafundisha. Kwa hiyo kutokana na makosa hayo tunakupa miaka 30 gerezani. Ni miaka michache sana. Tena ulitakiwa uende miaka 100 na kwa sababu umekuwa ukiwadhulumu wanafunzi ambao unawafundisha wenyewe. Sisi tunajua tumekuweka pale kama mzazi.
Uweze kuwasaidia wale wanafunzi ambao wapo. Haijalishi wanafunzi hao wamekuja ni kwa kiasi gani, lakini hatukukuweka pale huje uwadanganye wanafunzi kwamba uwafelishe ili waweze kutembea na wewe waweze kupata maksi, uweze kuwatoa wanafunzi mimba. Ha? Mr. Kambangwa, haipaswi kuwa hivyo. Wewe ni kama mzazi, tumekupa majukumu ya uzazi ukiwa pale shuleni, na sio hayo ambayo ulienda kuyafanya miaka 30 gerezani.
Oh, miaka 30 Kambangwa, miaka 30 jamani, niangalieni mimi nikitoka huko si mzee sasa, ni kikongwe jamani. Sikiliza nikuambie, nakubaliana na wewe kweli, nimefanya makosa, wala hata sitaki kujieleza sana, lakini kiukweli nilifanya makosa. Lakini huyo wa mwisho sikumgusa, sikumgusa jamani, nimeuziwa ng'ombe kwenye gunia jamani. Sikiliza nikwambie, nisikilize kwa makini, nisikilize tena, sijui niombe kiaje jamani. Kambangwa, Kambangwa, mbona anapatwa na haya? Eye, Kambangwa.
Bwana Afande, tafadhali naomba uje umchukue, mpeleke gerezani, kwa sababu hana kitu chochote ambacho anaweza akakielezea hapa, na hii iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama za huyu Mwalimu Kambangwa, ambaye yoyote anaikosea sheria ni lazima ajue atalipia kulingana na kile alichokosea.
Basi tuna tatizo, tuna tatizo. Yule mfungwa Amina amekunywa sumu kule gerezani, mapovu yanapanda yanamtoka. We jamani, tutampoteza yule na itakuwa ni msalaba wetu.
Amina amekunywa sumu, ameitoa wapi gerezani?